Ndo maana ina pande mbili tena zisizofanana, inaweka tofauti masikini na matajiri. Ukweli wa moyo wangu ishanikosesha penzi lile la kweli, shilingi ishaumiza wengi sana, ishavunjisha mahusiano mengi, licha ya kazini na pengine wengi wanateseka kukosa thamani yote shilingi inavunjisha imani, inavunjisha penzi na mambo kadhaa, na inaleta chuki, inaleta furaha na mabara. Ishina kisimani na nini? Oh, hey. Tena matena hey. Shilingi, shilingi imemfanya mjinga kuwa mjanja. Shilingi, shilingi imemfanya mjanja kuwa mjinga. Shilingi imemfanya mjinga kuwa mjanja. Shilingi, shilingi imemfanya mjanja kuwa mjinga. Shilingi imemfanya mjinga kuwa mjanja. Shilingi, shilingi.
Unafanya kazi gani?
Naosha magari.
Kwa hiyo unafanya kazi ya car wash?
Ndio.
Unaingiza kiasi gani kwa siku?
Siku biashara ikinichanganyia naingiza hadi 15,000.
Na siku biashara ikiwa mbaya?
Natoka patupu.
Sasa leo hii nikikuozesha binti yangu na siku biashara ikiwa mbaya, utamlisha nini? Umempa ujauzito binti yangu. Hivi huyo mtoto utamhudumia kwa shilingi 15,000 kwa siku unayoipata? Unajua gharama za kulea mtoto wewe?
Nitaangalia namna nyingine ya kujiongezea kipato.
Okay. Vizuri sana. Sasa nenda kafikirie kwanza hiyo njia nyingine ya kujiongezea kipato, alafu urudi tuongee. Lakini kwa sasa ndoa hakuna.
Dad, please. Dad, please fanya hivyo. Naomba msikilize kwanza.
Nimsikilize kitu gani Alice? Eh? Kuna kitu gani kingine cha kumsikiliza huyu? Siwezi kukukabidhi kwa mtu ambaye hawezi kujihudumia hata yeye mwenyewe. Eh!
Sasa mzee, huko nakofika ni mbali sasa. Mimi sijakuja hapa ili unikashifu.
Oh. Nafika mbali sio eh? Hivi mimi na wewe ni nani ambaye kafika mbali? Umempa ujauzito binti yangu na sijakuchukulia hatua yoyote ile, lakini cha kushangaza unaniambia kwamba mimi eti nimefika mbali.
Lakini mimi sijasema siwezi kumhudumia.
Oh, kwa hiyo utamhudumia, kwa hiyo kazi yako ya kuosha magari unayoingiza 15,000 kwa siku, si ndio?
Ndio.
Toka na nyumba yako. Toka shenzi. Na nisione tena sura yako hapa.
Mimi nilikwambia babako hawezi kunielewa.
La muhimu ni mimi na wewe tunapendana. Hayo mengine hayana umuhimu sana.
Hayana umuhimu wakati ni mzazi wako?
Niachie mimi, nitajua nini cha kufanya. Sawa? Basi naomba usiwe na hasira. Wala usife moyo. Plan zetu za kuishi pamoja zipo pale pale.
Unakumbuka kitu gani kuhusu mama yako?
Sio vingi nakumbuka.
Hauwezi kukumbuka kwa sababu alifariki ukiwa mdogo sana. Ulikuwa na umri wa miaka 3. Leo hii umeshakuwa binti mkubwa na una ujauzito sasa. Ningeweza kuwa mwanamke mwingine, lakini sikufanya hivyo. Unajua kwa nini? Sababu ni wewe. Nilihofia kuoa mwanamke mwingine aje akutese tu humu ndani. Hivyo nikaamua nikulee mwenyewe.
Lakini baba
Hadi leo hii sijaacha kukupenda. Na siwezi kukuacha ujiingize katika ndoa ambayo itakuletea mateso tu na kuvunja ndoto nilizonazo juu yako. Peter ni mwanamme na mimi ni mwanamme. Naijua nia yake vizuri kuliko wewe. Niamini. Niamini ninachokuambia. Alice! Alice! Alice ameenda wapi?
Alice hayupo. Ametoka tangia asubuhi sana. Tena amebeba na mabegi yake kabisa.
Nahitaji kuongea nawe Peter. Ingia ndani ya gari. Binti yangu yupo kwako. Namhitaji arudi nyumbani haraka.
Alice amekuja mwenyewe nyumbani kwangu. Hivyo siwezi kumfukuza wala kumwambia aondoke.
Sema kiasi chochote kile cha pesa unachokitaji nikulipe ili uachane na binti yangu.
Mzee, mimi sina shida ya hela bana.
Hivi unajua ni vitu vingapi naweza kufanyia mbwa wewe? Mjinga wewe. Mshenzi wewe. Kapuku wewe. Eh? Sasa kwa taarifa yako, umeuchokoza ugomvi na mimi. Hakikisha unayo nguvu ya kumaliza.
Mzee, usijaribu kunitisha bwana.
Toka ndani ya gari yangu.
Fungua sasa nitoke.
Toka.
Mbona makelele?
Kuna panya humo ndani.
Panya?
Ni mkubwa.
Wewe, ina maana panya humu ndani hujawazoea bado?
Ingia.
Kuna nini? Shikamoo.
Marhaba.
Karibu kae.
Mimi sio mkaaji Alice. Ila nilitaka tu kuhakikisha kwamba upo salama na ndio maana nimekuja.
Dad, naomba unisamehe.
Hakuna lolote la kusamehe Alice. Labda wewe ndiye ambaye unapaswa kunisamehe mimi kwa kutokuheshimu maamuzi ya moyo wako. Na kama hiki ndicho kinachokupa furaha, hata nami pia nina furaha na wewe.
Really, Dad?
Yes.
Thank you, Dad.
Yeah.
Unajuaje hapa?
Naona Peter ni maarufu sana mitaa hii. Maana nimeuliza watu wawili tu nikawa nimefika. Chukua hizi. Zitawasaidia siku mbili tatu. Ila kama mtahitaji lolote lile, usisite kunijulisha. Na ninaposema lolote, namaanisha lolote. Sawa?
Nashukuru sana baba.
Okay. Haya, ngoja mimi nielekee ofisini sasa. Ila usisahau kumsalimia Peter akirudi.
Umeshiba?
Yaani hamna siku niliyoshiba vizuri kama leo.
Haya nao. Niambie, lini sasa unanipeleka nikamwone mama?
Ngoja niweke mambo yangu sawa. Nafikiri hata mwezi ujao tutaenda shamba.
Kabla sijasahau. Unajua baba leo kaja hadi hapa.
Kapajuaje?
Kaniambia sijui watu wamuelekeza.
Hajakugombeza?
Hapana. Mimi nilikwambia tu yule atanielewa. Halafu amekubali tuishi wote.
Babako amekubali uishi na mimi?
Ndio. Tena eti kaniambia nikusalimie.
Ni habari njema hii kwangu. Itakuwa panya, wachana nao.
Na uwafukuze, yani mimi wananikera. Siwapendi kama nini.
Haina shida, acha nitatafutia sumu ili niwatege. Panya huyo.
Wewe, mimi sipendi ujinga wako unajua, mimi sipendi, niache.
Basi. Na mwili kama unaogopa panya.
Bwana Peter, huu ni mshtuko tu, wala usikutie wasiwasi. Lakini nikupongeze kuwa karibu na mama ndio kumefanya hadi sasa hivi kiumbe kinaendelea vizuri. Kwa hiyo endelea kujitahidi kuwa naye karibu ili kuzingatia nini cha msingi cha kufanya. Alice, endelea kufanya mazoezi. Lakini usifanye mazoezi magumu, fanya mazoezi ya kawaida. Kula vizuri, kula mlo kamili. Utakusaidia kwa sababu sasa wakati umefika una mahitaji mengi kutokana na wewe na mtoto. Lakini nikushukuru sana Bwana Peter, maana bila kuwa karibu na mama labda pasingekuwa vizuri. By the way, nikupongeze sana bwana.
Nashukuru kusikia hivyo.
Asante sana.
Karibuni sana.
Basi tuachane tu hapa, ndio zako kazini.
Utafika?
Ujauzito sio ugonjwa Peter. Tafika vizuri tu.
Basi sawa, ila leo mchana nitakuja kuchukua chakula, kwa hiyo pika cha kutosha.
Mchana si ndio huu? Au mchana gani unaotaka wewe?
Basi nitakuja kuchukua jioni. Hongera mama kwa kujua Kiswahili. Ah, bye.
Inaweza fichua hata siri na kuficha siri. Hey, yeah. Ina majina mengi. Shilingi, shilingi. Inaweza fichua hata siri na kuficha siri. Hey, yeah. Ina majina mengi. Shilingi, shilingi.
Samahani, nikusaidie nini?
Peter ametoka.
Kwa nini nani?
Nikuulize wewe ni nani?
Naomba utoke chumbani kwangu.
Chumbani kwako? Hivi una akili timamu kweli?
Agi! Agi! Hey! Agi ni nani? Hebu usishangae, Agi ni nani? Na anafanya nini chumbani kwangu? Unataka kuniambia huyu ni msichana Peter?
Sio kama anataka kukuambia. Hivyo ndivyo ilivyo. Sijui wewe na huo mtumbo wako umetokea wapi. Kama hiyo mimba ni ya Peter, kaa ukijua kuwa umeongopewa. Mwenye mali mwenyewe nimeshafika. Tena ngoja nimfuate huyo mjinga mwenzio anieleze vizuri nini kinaendelea. Mnataka kunichanganya hapa? Nitawatembezea moto wote, hamtaniweza. Nataka kunichezea akili.
Agi, naomba uniambie ukweli. Huyo ni mwanamke wa Peter? Mungu wangu. Mungu, nifanya nini mimi?
Samahani Alice. Sikumuona kwa muda mrefu akija hapa. Hivyo nikajua ameshaachana.
Shilingi, shilingi. Shilingi, shilingi. Shilingi, shilingi.
Alice yuko wapi?
Alice ametoka.
Amekwenda wapi?
Aliniambia anaenda kwao.
Anakwenda kwao? Kwani kuna tatizo lolote limetokea?
Mimi sijui Peter, alisema tu anarudi kwao.
Pole sana Alice. Kama nilivyokuambia ndivyo wanaume tulivyo. Hebu kunywa maji kwanza, uache kulia. Yaliyotokea yametokea. Hauwezi kuyafuta kwa kuangusha machozi.
Nimeonekana mjinga sana kwa sababu ya Peter. Natamani ningesikiza ushauri wako.
Usiseme hivyo kwa sababu hukujua kama atakufanyia hayo aliyokufanyia. Ila cha kushukuru Mungu tu ni kwamba amejionyesha rangi yake mapema kabla hata mjafunga ndoa na kukumiza zaidi.
Dad.
Kuna kitu gani kinaendelea hapo?
Huyu analazimisha kuingia humu ndani. Tangu saa hizo mimi ananizalimisha tu. Mimi nikimwambia toka nje yeye hataki. Toka nje yeye hataki, anatumia maguvu yake. Hebu toka nje.
Alice yuko wapi? Alice.
Baki huko huko. Usinisogelee.
Alice, mbona sielewi?
Kuanzia leo sitaki kuona hiyo sura yako wala hata kusikia sauti yako. Wewe. Muda mwingine akikuzidi nguvu na kuingia humu ndani, ujue ndio siku yako ya mwisho kufanya kazi yako.
Nadhani umemsikia Alice. Wewe, toa huyo mtu.
Umeyasikia maelezo eh? Toka! Bwana. Bwana nitakupiga gobare. Piga gobare. Piga gobare.
Oh, yeah, yeah. Oh, yeah. Ndo maana ina pande mbili tena zisizofanana, inaweka tofauti masikini na matajiri. Ukweli wa moyo wangu shanikosesha penzi lile la kweli, shilingi ishomiza wengi sana, ishavunjisha mahusiano mengi, licha ya kazini na pengine wengi wanateseka kukosa thamani yote shilingi inavunjisha amani, inavunjisha penzi na mambo kadhaa, na inaleta chuki, inaleta furaha na mabara. Ishira kisemani na radini, oh, hey, tena majera hey. Shilingi, shilingi imemfanya mjinga kuwa mjanja. Shilingi, shilingi imemfanya mjanja kuwa mjinga. Shilingi, shilingi imemfanya mjinga kuwa mjanja. Shilingi, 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 shilingi.
Umefanikiwa kuonana naye?
Amesema hataki kabisa kuniona katika maisha yake. Kwani kuna nini kinaendelea hapa nyumbani? Maana mimi nashindwa kabisa kuelewa. Nahisi kama niko ndotoni vile.
Hajakwambia kilichotokea?
Hakutaka kabisa kuongea na mimi na hata kumsogelea hakuniruhusu.
Sasa ni wakati wa kutambua kuwa wewe na yeye ni watu mliotoka dunia tofauti. Hivyo hauwezi kuishi pamoja naye.
Alice sio mtu wa namna hiyo. Naamini kabisa kuna kitu kitakuwa kimefanyika.
Si kila kitu kinaonekana kwa macho. Kuna vingine vinaonekana moyoni.
Unataka kufanya nini?
Peter, wewe ni kipofu mpaka usione mimi nataka kufanya nini? Ni miaka 2 sasa tangu tumeanza kuishi mimi na wewe katika hii nyumba. Nimejaribu kuonyesha kila dalili ya mapenzi yangu kwako, lakini umekuwa ukinipuuza. Ni kitu gani mimi ambacho nimepungukiwa yeye Alice anacho?
Agi, naomba ukalale. Kwa sababu mimi hata sielewi hapa unazungumza nini saa hizi. Naona kama unabweka tu.
Nakupenda Peter.
Hello. Eh? Kumekucha, kumekucha. Mambo?
Safi, shikamoo Madam Vanessa.
We. Shikamoo vipi? Samahani, unataka kunizesha? Mimi naitwa Vanessa na sio madam. Okay. Na sina umri wa kusalimiwa na mtu mzima kama wewe. Haya, wewe nyumba kwako wapi?
Kelele kutoka sabuni ya kichaka ingia.
Kaka.
Marhaba.
Hivi kaka. Hivi unajua kama unazeeka lakini unazidi kuwa handsome. Nini man?
Maisha. Ila hujanipa taarifa yote kuwa unakuja.
Kwa ina maana kaka mimi ningetaka kuja nyumbani kukusalimia, kumuona auntie mpaka nipige simu.
No, no, no.
Oh my God.
Ehe, habari za
Asha, habari za Mombasa.
Ulikuwa Mombasa kipindi hiki?
Yeah, actually nilikuwa kwanza nilikuwa Nairobi, nikatoka Nairobi nikaenda Kampala. Nimetoka Kampala nikaenda Mombasa, ndio nimesema kuja nije niwasalimie.
Ehe, unahitaji kiasi gani?
James, why? Kila nikija nakuja kuchukua pesa. Kila nikija mara nipige simu.
I'm sorry.
Kwa ina maana
Auntie Vanessa.
surprise me. Is this kitambi like mine? Au kijacho? Ah, okay. Come, come. Hey. Mambo. You good? Hey, how are you?
I miss you.
You're good. I miss you too. Bro, you know what? Unajua kwa mshazeka. Unakaribia kuitwa babu ujue.
Naona elekea kwa bibi.
No.
Yes.
Yes. And baba kijacho baba.
Mambo.
Safi. Ah, samahani kwa yale niliyosema jana. Nilishindwa kujizuia.
Hongera sana bro.
Ya nini?
Actually ofisi imependeza sana kuliko hata ilivyokuwa Mzee Muro.
Sio kuipendezesha tu. Unajua hivi sasa gazeti letu la Mubashara ndilo linaloongoza kusomwa Tanzania.
Najua hilo kaka. Na ndio maana nimekuja ili niweze kuja kukusaidia kazi, kuitangaza kampuni hata nje ya Tanzania. What do you think?
Kweli dunia haikosi maajabu yake. Yaani Vanessa wewe umechoka kuzunguka zunguka na kuponda raha, na leo hii unataka kurudi kazini.
Yes bro.
Okay. Ni jambo zuri, lakini kwa bahati mbaya hakuna nafasi iliyokuwa wazi kwa sasa.
James, najua unaweza kunitafutia nafasi yangu na nikarudi. Na tena nahitaji ile ile ofisi ya masoko. Nahitaji kurudi kwenye nafasi yangu.
Vanessa my sister, kama nilivyosema awali, hakuna nafasi iliyo wazi.
James, mbona kama unajisaulisha? Mimi nina ubia wa 50% kwenye kampuni hii. Kwa hiyo sio lazima sana nisikie neno lako ndio nirudi kazini. Naweza kurudi kazini muda wowote.
Ndio kampuni ni yako 50%. Na ndio maana siku zote nimekuwa sipingani na maamuzi yako ya kuchukua pesa na kwenda kutumia kwa kuponda raha na kuzunguka zunguka. Lakini nikiwa kama mkurugenzi mtendaji unahitaji kupata ruhusa kutoka kwangu ya kurudi kazini. Na nafasi hiyo nimekunyima dadangu.
I miss you baby.
I miss you too.
Nilipita tu kukusalimia.
Kama unahitaji pesa, sema kiasi chochote unachohitaji nitakupa, lakini kukurudisha kazini siwezi.
Actually sihitaji pesa na wala sihitaji kazi yoyote. Nikitaka kitu nitakwambia.
Okay. Sio.
See you around.
Okay.
Kabila gani? Mtu gani usioelewa wewe? Kabila gani? Mtu gani usioelewa wewe? Kabila gani?
Mimi naomba unisikilize kidogo rafiki yangu.
Haya, nakusikiliza, niambie unataka kitu gani?
Na ndio maana nimeomba unisikilize kwa sababu mimi ni mwanaume mwenzio. Naomba nipate alau dakika chache tu niweze kuzungumza na Alice.
Alikwambia nini? Si alikwambia hataki kuiona sura yako. Alisema hataki kuona mdomo wako, hataki kuona pua yako, macho yako na kidevu chako. Sasa maiti ni nyingi. Ikiwa moja inaitwa iti, utakuwa iti.
Na ndio maana mimi nimekuomba.
Kwa hiyo unaomba mimi niharibu kibarua changu, si ndio babangu eh? Unataka mimi niharibu kibarua changu, si ndio? Sasa nakuhesabia mpaka 5. Zikifika 5 hujaondoka nitakachokifanya. Hey, moja. Mbili. Toka.
Umefuata nini hapa? Si nikwambia usije hapa tena?
Alice, mbona sielewi nini tatizo? Eh? Naomba nieleweshe basi ili nijue tatizo nini.
Kwa kwako tu hai ni tatizo. Yaani najisikia kichefuchefu kila nikifikiri kwamba nilikuamini kiasi cha kulala nawe kitanda kimoja.
Naomba nieleweshe basi kama kuna tatizo ili na mimi nipate wasa wa kuomba radhi.
Nikwambie kitu Peter. Wewe ni tapeli wa kimataifa. Yaani unaweza kutwa na kisu na ukaaminisha umma kuwa hujaua. Ila mimi siwezi tena kuingia katika mtego wako.
Ni kitu gani?
Usijisumbue hata kunielezea, wala usiniigizie chochote, maana wala hata haitakusaidia kitu chochote.
Naweza fichua hata siri na kuficha siri. Hey, yeah. Ina majina mengi. Shilingi, shilingi.
Inaweza fichua hata siri na kuficha siri. Hey, yeah. Ina majina mengi. Shilingi, shilingi.
Kinachoendelea hapo nje ni nini? Auntie, yule nilimwona pale nje ni nani?
Nobody, aunt. Usimjali.
How is nobody? Au ndo baba Kijacho? Now, niambie. Niambie nini kimetokea? I want to know.
Oh, yeah, yeah, yeah. Oh, ndo maana ina pande mbili tena zisizofanana, inaweka tofauti masikini na matajiri. Ukweli wa moyo wangu shanikosesha penzi lile la kweli, shilingi ishomiza wengi sana, ishavunjisha mahusiano mengi, licha ya kazini na pengine wengi wanateseka kukosa thamani, yote shilingi inavunjisha amani, inavunjisha penzi na mambo kadhaa, na inaleta chuki, inaleta furaha na mabara.
Pole sana auntie. Ila nasikitika kukaribisha katika ukoo wenye laana.
Laana ya ukoo?
Yes.
Unakusudia nini auntie?
Alice, tangu umeanza kukua, ni nani ambaye umeona kwenye ukoo huu yupo kwenye ndoa? Babu yako na bibi yako ambao ndio wazazi wetu sisi walitengana mimi nikiwa na miaka 12. Babako na mamako siwezi kuwazungumzia sana kwa sababu mama yako alifariki, lakini pia sikuwahi kuona tofauti yoyote. Lakini baba yako pia mpaka leo hii hajaoa wala hana mchumba. Mimi anti yako nimejaribu ndoa hizi tatu, lakini zote zimegoma kudumu.
Kwa hiyo anti, wewe unahisi sisi tumelaaniwa?
Sasa anti, unafikiri hiki ni nini? Unafikiri ni baraka? Unafikiri ni baraka? Ila katika kitu ambacho umenieleza Alice, pia kuna kitu ambacho nakiona hakiko sawa. Kitu ambacho hakiko sawa between you two ni kutokusikilizana. Hukumpa mwenzio nafasi ya kuongea ukamsikiliza.
Kimpa nafasi atazidi tu kunidanganya anti.
Utawezaje kujua kama anakudanganya kama hujamsikiliza? Ili kutambua uongo na ukweli ni lazima mtu amsikilize mwenzie ndio ujue. Inawezekana kweli walikuwa kwenye mahusiano lakini walishaachana zamani. Ila tu anakuja anataka tu kutibua tu mambo yenu. Kwa sababu siku hizi pia mtu mkishaachana anataka aone mwenzie anapata tabu. Lakini anapogundua kwamba yupo kwenye mahusiano na mtu ambaye wanaendana, wanaelewana, basi tu anataka tu aharibie.
Asante, atuharibie ili afaidike na nini?
Alice auntie, binadamu siku hizi hawatabiriki. Mtu anaweza kufanya jambo lolote tu ili mtu kukuona wewe usiwe na furaha. Sio, unanielewa?
But I'm sure kila kitu kitakaa sawa. Okay? Okay? I love you. So ngoja nikapumzike kidogo auntie. Nimechoka na uchovu wa safari na usingizi. Jana yaani mpaka nakuja huku sijalala. Usiniulize nilikuwa wapi. Ngoja kumwona babako baadaye.
Inavunjisha amani, inavunjisha penzi na mambo kadhaa, na inaleta chuki, inaleta furaha na mabara. Ishira kisimani na radini, oh, hey, tena majera, hey. Shilingi, shilingi.
Vipi ndugu yangu, mbona umepoza leo?
Maisha tu.
Umegombana na Makijacho ni?
Hapana, hatuna ugomvi wala nini. Ila tu ameamua kwenda kwao. Na alafu hata kuongea na mimi hataki kabisa.
Ah, usijali, hayo mambo tu ya ujauzito. Hata mimi mke wangu pindi ana mimba ilikuwa hivyo hivyo.
Sasa ujauzito ndo mtu inafika hatua mpaka anakuona kinyaa. Eh? Na anakutema hadi mate.
Wanawake watu ajabu sana, ila watakaa sawa, wala usijali wala nini. Na ukizingatia kama yule ametoka ushuani ndo kabisa.
Mimi sidhani. Afu leo hali ya kijiwe inaonekana haiko sawa kabisa. Niacha nikalale bwana.
Ah, poa. Unajua katikati ya wiki wewe kapumzike.
Oh, yeah, yeah. Oh, yeah. Ndo maana ina pande mbili tena zisizofanana, inaweka tofauti masikini na matajiri. Ukweli wa moyo wangu shanikosesha penzi lilila kweli shiringisho.
Auntie, mimi kesho naondoka.
Auntie Vanessa, mbona haraka hivyo?
What?
Subiri hata wiki ijayo.
Ya natamani ningepata mwezi mzima. Lakini kuna mambo yangu sijamaliza Mombasa. Alafu pia kuna marafiki zangu walinitumia tiketi nikaangalia mechi, kwa sitaki kuangusha. Si unajua?
Kwa hiyo unarejea Mombasa?
Yes bro.
Kuna nini? Au umeolewa huko?
Yaani kaka, siku ukiamua kuoa wewe, ukioa basi nipe hata wiki mbili haziishi.
Unajua nini? Tulichozungumza asubuhi leo sikumaanisha.
I know. Yote uliongea mimi nimeelewa. And I'm fine. Ila kuna pesa kidogo nitahitaji kesho.
Okay, tutaongozana benki asubuhi, usijali.
Okay.
Dad, kesho mwenyewe nitaenda clinic.
Muda gani unaenda?
Nitaenda asubuhi.
Sasa kwa nini usisubiri nikimtoa Vanessa benki alafu nikupeleke?
No.
Sure.
Nitaenda peke yangu.
Okay, it's up to you.
Kakuwa safe.
Yeah.
Oh, yeah, yeah. Oh, yeah. Ndo maana ina pande mbili tena zisizofanana, inaweka tofauti masikini na matajiri. Ukweli wa moyo wangu shanikosesha penzi lilila.
Karibu chakula.
Asante. Sijisikii kula.
Wewe unajisikia kula, haujisikii, nataka ule.
Yaani leo Alice amefikia hatua ya kunitema mimi mate. Nimesikia Alice kajifungua watoto wawili mapacha.
Nimekuwa babu sasa.
Tena babu wajukuu wawili.
Naomba niwaone wanangu walau dakika moja tu.
Naomba mnielewe kwa makini. Mimi siwezi kuelewa kabisa kama huyo mtoto asipopatikana.
Hizi hela ni halali kweli? Pesa zilizotumika kuwagombanisha hawa zinatosha.
Mpaka siku moja sijui umefika.
Mnakaa mnachekacheka na maskini kama vile ni wenzenu.
Matokeo yake sasa ndio haya.
Oh, yeah. Oh, ndo maana ina pande mbili tena zisizofanana, inaweka tofauti masikini na matajiri. Ukweli wa moyo wangu ishanikosesha penzi lile la kweli, shilingi ishaumiza wengi sana, ishavunjisha mahusiano mengi, licha ya kazini na pengine wengi wanateseka kukosa thamani yote shilingi inavunjisha amani, inavunjisha penzi na mambo kadhaa.